Na timu ya KCB ya soka inajiandaa kwa mchuano kwa ujio wa Ligi Kuu ya Taifa nchini, ligi ya FKFPL, mchuano wao dhidi ya Murang'a Seal. Kumbuka Murang'a Seal wamekuwa na gusa gusa safi, wapo katika mabano ya timu tano bora katika Ligi Kuu ya Taifa nchini. Kwa hivyo wanabanki KCB wanajiandaa wakijua kwamba mchuano hautakuwa rahisi sana, mambo hayatakuwa nywee, lakini wanaimani kwamba iwapo mambo yao yatakuwa vizuri, iwapo timu itajipanga vizuri, iwapo kikosi kitakuwa kimeimarika vizuri, iwapo kutakuwa na uwiano, watatia kibindoni alama tatu muhimu dhidi ya nguvu mpya hii Murang'a Seal.
Confidence level iko poa considering hizo game tatu tumecheza, tumeget 5 points, ilikuwa tough matches, but tumeimagine 5 points inatupatia confidence coming to game ya weekend against Muhoroni, na tuko na full confidence that tunaenda kupata 3 points. Tuna bond poa, tume welcome newcomers, tuna wana feel wako home.
Tumeprepare very well in terms ya training zetu na kujua kurekebisha where we needed to correct. Squad boost, tumeboostiwa na wachezaji kadhaa walikuwa na manox, but now wako fully kwa training. So tuna hope by coming after international break, I think wote watakuwa ready kuficha kwa matches because lazima kuna process lazima undergo za therapy na recovery, lazima wakuwe ready that wako fit, wanaweza kuwa ready kufieldiwa kwa matches. But tunashukuru Mungu that wote wame resume training na tuna God willing by after international break wote I think watakuwa wako ready. At any point kila opponent lazima umpe heshima zake, but now lazima ujiangalie wewe una prepare nini na unataka kuachieve nini at the end of the day. Juu sisi kama KCB tumejipanga, sisi tunaangalia points tatu. Opponents pia amejipanga kivyake, but now ni sisi kuangalia jukumu letu la kwenda huko na kutafuta point ni gani.
Mwelekezi wangu Justina anasema Hassan haya.